Utandawazi umekuwa sana tena kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Kwenye simu hizi unakuta kuna application nyingine ambazo zinaonyesha vitu ambavyo havifai katika jamii. Unakuta mtoto mdogo ana simu, baada ya kufuatilia vitu vya maana anaanza kufuatilia mambo ya pornography na vitu kama hivyo.
Yeah. Mhm.
Na ukiangalia katika michezo ya pornography hawaonyeshi tu wale watu wa jinsia mbili tofauti.
Mm.
Kuna porno nyingine wanaonyesha za jinsia moja. Kwa hiyo anavyojaribu kuangalia na naye anatamani kufanya kile anachofanyaje, anachokifanya.
Mm.
Ana practice mdogo mdogo, mwishowe ananogewa,
Anashawishi.
Mm.
inakuwa hivyo, yani kama tabia yake.
Tabia yake. Na kinatokea nini mwanaume afike hali ya kutamani mwanaume mwenzie wakati kibiblia na kikawaida sio hivyo?
Kwa kawaida mtu hawezi kwa mfano wewe hapo mwenyewe kumtamani bwana jini. Yaani si mifano.
Ah.
Yaani kwa kawaida ndio maisha tunayoishi.
Sasa mifano mingine sasa.
Ah.
Kuliko kujibu swali. Sikia, kwa kawaida from nowhere tu mtu hawezi ukalala asubuhi ukaamka.
Eh, eh, eh,
Mimi hapa James leo nimelala usiku.
eh, eh,
Nimeota Jose, hapana. Iko kitu hakuna. Kuna vitu ambavyo vinasababisha.
eh, eh,
Hii unajua sasa hivi kuna hii tabia watu wanaita ma BFF.
eh.
Watu wanakula pamoja, BFF twende tukaoge, kuoga pamoja, BFF sijui na kuhagi na kukisi.
Mm, mm, mm.
Hivyo vitu vinafanyaje? Vinachangia yani kuleta matamanio. Kusema aha, kwamba leo kumbe nikimkisi na kwa haina shida, nikimhagi.
Wow.
Kwa hiyo mawazo na shetani anaingilia hapo hapo. Unaona leo sikia sasa.
Sasa shetani hapo anahusika vipi jamani?
Nimemkisi kidogo kumbe ilikuwa vizuri, haina shida, baadaye utamhagi, baadaye mtajikuta mmeenda huko.
Ehe. Okay.
Hivyo yani mawazo mabaya yanachangia sana sana.